Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka sala na salam zimwendee mtume wetu, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Naam, watukufu wa Islamu ambao mnafuatilia darsa letu la Riyadhu Salihina kila siku ya Jumatatu na Jumanne na siku ya Jumatano, kutokana na dharura ambazo zilikuwa zimempata shekhe ambazo zilikuwa nyuma au hazikuwa zimemruhusu kuweza kuendelea na darsa kutokana na maradhi. Walillahi alhamd, kutokana na dua zenu Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuweka wepesi, na leo kwa mara nyingine Sheikh tunaye kwa ajili ya mwendelezo wa hadithi zake Mtume sallallahu alayhi wasallam au kujifunza maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe kwa haya ambayo tutakayoyapokea, Allahumma amin. Kwa hiyo ilikuwa ni utangulizi mfupi, na insha Allah tunamkaribisha shekhe tukitaka radhi kutokana na mambo ambayo yametokeza kiufundi, na insha Allah tutajaribu kuyakosoa kwa siku ya kesho insha Allah, linki iwe wazi. Karibu shekhe.
Shukran waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Qur'ani, wapenzi wa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa ilmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma inna nas'aluka yawman tayyiba. Kwa wale ambao wana siku ni mchana kama huku kwetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie siku njema, iwe ni njema toka mwanzoni na iwe njema hadi mwishoni. Na wale ambao imeshakuwa ni usiku kutokana na taimu hizi zilizopo hapa mbele yetu, ni kwamba tunawatakia pia yale waliofanya mchana katika mchana wao, Allah awapokelee mema yao, na yale watakayofanya usiku huu Allah vile vile awapokelee. Allahumma aftah lana wa lijamii almuslimina abwaba rahmatik wa rizqika. Ya Rabbi, tunakuomba sisi na wale tuliopo hapa na wale walio mbali na sisi, waja wako wote waumini, wafungulie milango ya rahma na riziki. Allahumma inna nas'aluka shifaaka liman masahu durru. Allahumma ya Rabbi, tunakuomba wale waliopatwa na maradhi madhara, wape shifa yako iliyokuwa ya kudumu. Wa rahmataka liman dammahu alqabru, na tunakuomba rahma zako wahurumie wale ambao kaburi imekwisha kuwakumbatia au zimekwisha kuwakumbatia, makaburi yamewakumbatia. Tunakuomba Rabbi, wa farhaka liman daka bihi as-sadru, na kwa yule atakuwa na dhiki na matatizo ya ulimwengu huu, ya Rabbi, tunakuomba mpanulie kifua chake na umjalie faraha katika moyo wake. Vile vile wajudaka wa karamaka liman rafaa yadaihi yatlubu alafwa minka min kulli ithmin birahmatika ya arhamar rahimin. Tunakuomba ya arhamar rahimina, mwenye rahma zote, na wale wanao kuomba ukarimu wako wape ya rabbal alamina riziki za halali, na wale watakaoinua mikono kukuomba kila kheri wajalie yote wanayokuomba uwaruzuku na uwape msamaha wako kutokana na kila kosa au dhambi watakayokuwa wameifanya. Allahumma amin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake takatifu na masahaba wake wema, tunakushukuruni pia kwa simu zenu wakati tulikuwa na mtihani wa kuumwa, japo haujamalizika 100%, lakini madam sauti inatoka ni wajibu wetu kuendelea na kazi ya Allah tabaraka wa taala.
na kazi ya mitume wake na kazi ya wachamungu wanaompenda Allah tabaraka wa taala, na ujumbe wake huu Qur'ani takatifu na mafundisho ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na hikma. Waheshimiwa wapendwa, tunaendelea na hadithi yetu ya 225. Mlango wenyewe unaitwa mlango wa qanaa, mlango wa kukinaika. Na hiyo alqanaa maana yake ni ridha. Huwezi kukinaika ila ni kwamba utaridhia, yani yale Allah aliyokuruzuku wewe mwanadamu, wewe Muislamu, yaliyo na kheri kwako, basi tosheka, uwe na radhi kwa yale Allah alikuridhia. Arridha walqabulu bima qasamahu Allahu laka duna tatallu'in lima yamlikuhu al-akharuna, kuwa ni mtu wa kukubali yale yote Allah alikukadiria bila kuangalia kushughulikia matatizo ya wale ambao walipata labda kidogo kuliko wewe au zaidi kuliko wewe. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekujalia ghina alqalb, yani utajiri wa moyo, wa rahatun lilbali, na mawazo yako yatakuwa yamepoa, yametulia, hayatokuwa yanahangaika. Na vile vile kukinaika sio maana yake usishughuliki ukatafuta riziki kwa jasho lako, kwa nguvu zetu. Tafuta kile utakachojaliwa, kinaika, lakini tafuta. Hata Allah amesema katika surati Al-Jum'a, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi, mkisha swali Ijumaa tawanyikeni, sambaeni ardhini, tafuteni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Muislamu wa imani si yule anatoka msikitini anakwenda kuombaomba, hapana. Ni yule ambaye anatoka masjidi anakwenda kutafuta fadhila za Allah tabaraka wa taala. Neno la pili katika mlango wetu ni al-afaf. Al-afaf, al-iffa halatun rasikhatun fil qalbi wan nafsi tamna'u al-insana min al-inqiyadi lish-shahawati wa tadfa'uhu lil-iktifa'i bima huwa halalun wa tarafu'u an su'ali an-nasi wa tadhalluli lahum. Al-afafa ni heshima ya mtu. Mtu anakuwa ana heshima zake, lazima ajiheshimu ili watu pia wamheshimu. Ukitembelea tembelea watu waseme mheshimiwa anakuja, sio yule muombaji yule anakuja. Inakuwa wakati mwingine mtu anasema hana, na wakati anayo, kwa sababu jana umemwomba, leo namuomba, kesho utamuomba. Inakuwa ni dhiki kwa mtu na kwa watu. Kwa hiyo tamko la tatu, al-iqtisad. Al-iqtisadu fi al-maisha, wasoma kizungu wanakwambia ni aina mbili za iktisadi. Iktisadi ni namna ya kutafuta na kutumia matumizi uliyopata, vyovyote, ikiwa ni pesa au unafuga au umevuna mazao. Kuna vile vichache vinaitwa microeconomic au vingi vinaitwa macro. Vyote ukiwa na vichache vitumie kwa uchache wake ili usipate aibu, na ukiwa na vingi tumia kwa kiwango kinachostahiki ili mtu asifanye israfu akalaumiwa na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah alituambia katika Surat al-Furqani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, ni wale waliojaliwa na Allah tabaraka wa taala riziki, neema, wakawa si waharibifu. Na kuna mtu ananunua anaemea mpaka vyakula vinaozea nyumbani, haram. Hasa hasa baadhi ya kina mama huwa wanapouzia, atapika kesho, atapika kesho kutwa, akishtuka hivi vyakula vimeoza, au vile vimepikwa vikawekwa kama wakati wa jua, havikuwekwa katika friji au mahali palipokuwa na kibaridi, basi vinaharibika, vinachacha, wengine wanatupa, wanamwaga. Hiyo nayo sio iktiswadi, sio amana katika matumizi ya riziki za Allah tabaraka wa taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah alikushatoa idhni kwamba atakayepata akanishukuru kwa matumizi mazuri basi nitamzidishia, na atakayetumia matumizi mabaya ni dalili ya kukufuru neema, manake anafanya israfu, anamwaga, anatumia matumizi mabaya, huyo atapata adhabu. Allah anamwahidi adhabu kali. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wale ambao wanaompenda Allah subhanahu wa ta'ala na wakatumia matumizi aliyotujalia kwa kiwango kitakachomridhisha subhanahu wa ta'ala. Hadithi yetu ya leo kwa haraka haraka ni 525. 525 ni hadithi ya wa an Abi Burdata عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنهما قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزاة ونحن ستة نفر، بيننا بعير نعتقبه، فنقبت أقدامنا ونقبت قدمي وسقطت أظفاري، فكنا نلف على أرجلنا الخرق، فسميت غزاة ذات الرقاع لما كنا نعصب على أرجلنا الخرق. قال أبو بردة: فحدث أبو موسى بهذا الحديث ثم كره ذلك وقال: ما كنت أصنع بأن أذكره. قال: كأنه كره أن يكون شيئا من عمله أفشاه. متفق عليه. Humu mna sifa za wachamungu. Huyu Baba Burda ni mtoto wa Baba Musa al-Ashari, Abi Musa. Yani mtoto anaitwa Abu Burda, baba ndiye sahaba mkubwa na mkubwa huyu radhiallahu anhu, yeye na ndugu zake wote masahaba, Allah waridhie, kama tulivyokwisha kuwazungumzia wote na heshima zao hapa ulimwenguni na heshima zao huko akhera na mema waliotenda kabla ya kufariki kwao, na kila wakati walikuwa wanauchunga uchamungu ule walioupata kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo linatuzidia sisi. Sisi tukipata uchamungu tukitoka kwa mwalimu tunauacha kwa mwalimu, tunausahau ule uchamungu, tunakwenda katika dunia. Hapo ndipo tuna matatizo, na ndio maana Uislamu wetu unayumba yumba, wakati mwingine imani inashuka inapanda, inashuka inapanda, kwa sababu tuko katika ulimwengu wa matatizo, vishawishi vingi vya kila aina. Utadhani vishawishi hivi vinawatayarisha watu wengi kuwa watu wale watakaokumbwa na kupelekwa katika kundi la Masihi Dajjal anayekaribia. Allah tukinge naye na tukinge na vishawishi vya kutuondoa kwenye njia ya uchamungu. Abu Burda anatuhadithia kama yeye na baba yake Abu Musa al-Ashari radhiallahu anhu, anazungumza anasema, katika vita vya viraka, viraka maanake kufunga vipande vya vitambaa kwenye miguu yao, baada ya kwamba hawakuwa na vipandwa, kila mmoja alikuwa lazima atapanda, wengine atachoka, wengine ashuke, wengine apande, hivyo ngamia mmoja tu, watu kama sita hivi, kuanzia sita hivyo. Kwa kuwa ile jihadi ilikuwa ni wajibu kwao, hawakuona vizuri kubaki majumbani, wakaogopa wasilaumiwi na Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyolaumiwa watu wale watatu kule katika surati Tauba. Tulikusha zungumza hayo. Akasema sasa, kharajna, tulitoka sisi maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na tamko kharajna, fi'lu hii kharajna, angalieni inavyotumika hapa katika hadithi hii kwamba tulitoka, lakini wale hawakutoka kwa kupenda kwao, wametolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote atakayetoka katika da'wa, katika kheri, njia ya kheri, kwenda kwenye upande wa kupambana na nafsi za watu zisizokuwa nzuri, azirudishe kwenye Uislamu na imani na matendo mema, anakuwa ametimiza aya, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, ukhrijat linnasi, nyinyi ni umma bora, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tungelikuwa tunaupenda ule ubora, watu wengi wangekuwa wako katika viwanja vya dawa, kwa sababu watu wanaharibika, majumba, familia, miji, jamii. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ladhimu, masahaba waliambiwa kuntum khaira ummati, nyinyi ni umma bora, ukhrijat linasi, kuanzia nyinyi na sisi na mpaka siku ya Kiyama tumetolewa. Ukhrijat, nani kautoa umma huu majumbani mwao? Mbona leo watu wengi hawataki kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ina maana hawajui au ni uvivu? Na kama ni uvivu, maana yake dunia imetuzidia. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Na hawa masahaba wanasema tumetoka sisi, kharajna, tulitoka, lakini ile amri ndio hii imewatoa vile vile. Tulikuwa na nani? Na kiongozi wetu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu sittatu nafarin, kama watu sita hivi. Tuko na nini? Na bair, ngamia mmoja. Fanataqibuhu, tukiwa tunampanda yule ngamia, tunapeana zamu. E bwana, panda sasa wewe, Masafa kidogo anashuka, mwingine anapanda. Hii ni kuonyesha umaskini, hali duni ilikuwa wakati ule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, lakini ule umaskini ule ukosefu haukuwakataza kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa walitembea muda wa kutosha, miguu ikachoka. Angalia jua la jangwani, angalia mchanga, wakati mwingine kunakuwa mawe, vijiwe vidogo vidogo vinaumiza kweli kweli, ule mchanga wenyewe unachoma miguu. Radhiallahu anhu. Kisha wakasema, anasema fanaqibat aqdamuna, miguu yetu ikawa inaumia kule kwenye vikanyagio, inavimba. Ikivimba maana yake italeta donda, italeta madonda. Qala Abu Musa yuko anatuhadithia kisa chake yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wengine walikuwa pamoja naye. Anasema na mimi mwenyewe wanaqibat qadamayya, miguu yangu vikanyagio vyangu vikawaka moto vikachanika chanika. Wasaqatat adfari, makucha yangu yakang'oka. Fakunna, tukawa sisi wakati huo, fakuna nalufu ala arjilna alkhiraqa, tukawa tunazungusha vipande vipande vya nguo, kama vile tunachana kipande, unachana unazungushia kwenye nguo, kwenye vidole vya miguu au miguu yetu yote tunaifunika hivyo. Basi kwa kisa hiki cha kuumia miguu, kucha zetu kufyatuka, tumechukua vipande vya nguo ndio tunazungushia kama vile tusiuzidi kuumia. Vita vile au mapambano yale yakaitwa fasumiyat ghazwata dhati riqa'i lima kunna na'sibu ala arjulina alkhiraqa, kutokana na jinsi tulikuwa tunafunga vipande vya nguo kwenye miguu yetu kwa kupunguza maumivu. Qala Abu Burda, Abu Burda akasema, fahadatha Abu Musa bihadha alhadithi, Abu Musa baba yangu akawa anazungumza, anaizungumza hii habari iliyowakuta, lakini thumma kariha dhalik, wakati fulani alikuwa akikumbuka kwamba ile ilikuwa ni jihadi fi sabilillahi, tumepata matatizo sisi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ninazungumza haya, wacha nisimame, hebu niache kuyazungumza. Kwa nini? Kwa sababu uchamungu wao ulikuwa unaonyesha kwamba kuzungumza machache au mengi yaliyowapata mazuri au mabaya, matatizo au mema au furaha, ni moja kati labda kudhihirisha matendo yao mema alikuwa akifanya, ndicho kilikuwa kinamkirahisha. Fakariha dhalika, kariha dhalika. Waqala, akasema Abu Musa al-Ash'ari, ma kuntu asna'u bi an adhkura, sikupendelea kabisa kutaja na kuzungumza kisa hiki. Qal kaannahu, mwanaye anasema kaannahu, kama vile babangu kariha an yakuna shay'an min amalihi afshahu, asiwi amezungumza akadhihirisha kawafahamisha watu baadhi ya yale yeye kwake aliona ni matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi. Hadithi imepokelewa ikasahihishwa na wazee wetu maimamu wetu waheshimiwa Al-Bukhari na Muslim.
Hivyo waheshimiwa, katika maisha yetu sasa, katika kuishi na watu, si vizuri kuzungumza kila mara yale ambayo mtu atakuwa ameyatenda baina yake yeye na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukisema yale uliyotendea waja wenzako kwa ajili ya Allah, utakuwa umefanya makosa mawili. Kosa la kwanza, umewafedhehesha wale watu wamejulikana. Lakini hapa si kwamba alikuwa anatoa fedheha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba walikuwa ni wakosefu kiwango hicho na wale masahaba wenzake wote, lakini ni kutuonyesha kwamba zungumza yale yanayofaa kuleta mfano, yanafaa kuingia katika nyoyo ya kutikisa nafsi za watu, waache kuzembea, waache kuwa wazembe katika kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kazi ya dini. Na hivyo hivyo ikiwa ni kuwaambia wasiokuwa Waislamu, lazima kuwafuata. Kharajna, walitoka, na sisi vile vile labuda an nakhruja. Kukaa majumbani unaogopa kutoka kwenda utachati chati tu hapa, hiyo haimo. Hii ni robo au ni moja katika vipande vichache sana vya asalibu za dawa, mipangilio na nyenendo za dawa. Ila tujitahidi nchi hizi za Ulaya tusijikokotee matatizo. Kuna watu wengine wanakwambia mimi sikukuita bana, mimi sikujui, sikutambui, nitakuitia polisi mara ya pili ukirudi. Wako watu kule kwetu alhamdulillah, watu wangali katika fitra nzuri, atakataa maneno yako lakini atakusikiliza. Lakini hapa kuna jamaa wengine hapa wakali sana, na siku hizi sasa kumekuwa fujo, ukigonga mlango wa mtu, we nini? Mimi Muislamu, jirani yako, napenda kuzungumza na wewe. Kwambia sasa wewe unataka kunizungumzia nini? Dini, dini. Mimi si mwana dini, sitaki dini tena, usirudi tena bana. Au ukimwandikia karatasi atakushtaki polisi kama unamkera. Lakini la muhimu, popote pale tutakapokuwa, wanamume, wanawake, dawa ni wajibu, wajibu. Angalieni vile watu waliumia mpaka sisi leo ha? Naam, Sheikh Kudra, niambie Sheikh leo anazungumza nini? Ni mlango ule ule ambao tunaendelea wa 57, unaitwa mlango wa ukinaifu, babul qanaati wal afafi wal iktisadi fi المعيشة والإنفاق وذم في السؤال من غير ضرورة, na kulaumu watu kuombaomba bila dharura, yani ni mlango wa kukinaika. Muombe Sheikh Kudra kopi kidogo akupatie kama ulikuwa hujaipata. Ni kile kile kitabu, tunaendelea na zile zile hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiwa unataka kuingia katika darasa unakuja na waraka ufuatilie, ndio kusoma. Hapa sio mawaidha, hapa ni masomo. Mawaidha ni habari na masomo ni habari ya kuandikwa na kusoma, ili tusisahau. Tukisahau tunarudisha tena ujinga. Hili ndilo neno tulianza nalo, tunakwenda nalo, tujitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo waheshimiwa, baada ya kwamba tumepata dharura za vyuma kutuharibikia, tunaona leo tuishi hapa. Ilikuwa leo ni kurudi tena kusabahiana na kukumbushana yale Allah atakuwa ametujalia, tukumbushane wale tutakuwa tuko wajinga, tuondoe ujinga, tusomeshane. Hivyo ndivyo kwa leo nilikuwa ninapendelea tusimame hapa hadi kesho insha Allah tabaraka wa taala, tuendelea hadithi yetu na hadithi zingine kwa fursa atakayekuwa ametujalia tabaraka wa taala. Dakika moja, kama kuna swali au kuna salamu, karibuni.
Naona kuna binti Hamza hapa, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, pole, nasikia ulikuwa naumwa, Allah akupe shifa.
Amina, sote Allah tupe shifa, hakuna mzima, japokuwa watu wanatofautiana tu, maradhi yakiamshwa na Allah tabaraka wa taala inakuwa ndio hivyo.
Nimefurahi na karibu tena sana kwenye Zoom kwa kutupa mawaidha. Allah kuwafikisha na kufanyia sahali.
Amina ya rabbil alamina, karibuni nyote.
Kesho nadhani tutakupata vizuri zaidi kama Zoom haikusumbuana.
Inshallah ilikuwa ni maandiko fulani, lakini tumeyagundua. Inshallah tunataraji kesho tutakuwa na wakati mzuri na tutakuwa na uwepesi inshallah tabaraka wa taala.
Allah tuwafikishe tu, Allah tuwafikishe tukufuatilie inshallah.
Amina ya rabbil alamin.
Barakallahu fik.
Naam, sisi wote amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum Sheikh?
Khair, alhamdulillah. Wanakusalimia ustadh.
Shukran Sheikh Maka. Nadhani sauti ni yenyewe, sikusahau. Naam, Ustadh Maka.
Naam, nilikuwa nakusalimia ustadh.
Shukran, barakallahu fikum. Allahumma barik. Tuombe dua nafikiri, na
Amin.
kama hakuna yeyote, sekunde zimebaki 3, 4, 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdina fiman hadaita. Allahumma ihdina fiman hadaita. وعافنا عافية فيها سلامة يا ربي فيمن هديت فيمن عافيت. وسلم أبداننا وسلم قلوبنا وعقولنا. سلم يا رب العالمين. اللهم زدنا أمنا وسلاما في كل وقت وفي كل مكان. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا تجعلنا عليهم ولا من الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.